Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wangu, kabla sijaendelea na darasa yetu, inataka una subscribe katika chaneli hii ili kuweza kupata elimu na elimu ya dunia, unaipata elimu ya ruhania. Ndugu zangu, kama nilivyoweza kuambia, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo katika kipindi hiki nimekuja na darasa mpya ya kufanya tathmini. Kama mnakumbuka, nilikuja na tathmini moja kwamba ninauza majini. Wako watu walitafsiri katika lugha tofauti, wako watu wengine walisema astaghfirullah astaghfirullah bila kuelewa kiini ni nini. Wako watu walicomment katika namna mbalimbali. Sasa ukweli wa mambo ni idadi ya watu waliojitokeza ima kwa nia nzuri au kwa nia mbaya, na wengi alhamdulillah zoezi hili limefanikiwa. Kwa mfano katika nchi ya Oman walileta maombi watu takribani 32, lakini katika hao watu 32, 29 walifanikiwa, watatu hawakufanikiwa. Ukiangalia katika bara letu la Afrika wameleta maombi watu wengi takribani 148 katika takwimu zangu zinavyonieleza, lakini waliofanikiwa ni watu 140. Hao wanane mashallah, kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kufanikiwa. Ukiangalia nchi za jirani hapa Kongo, Burundi, Uingereza walikuwa wawili. Lakini kati ya hao wawili alhamdulillah wote walimaliza majambo yao. Sasa ndugu zangu katika imani, leo nimekuletea hii tathmini, na hii tathmini ili uweze kuangalia kwamba tumefikia wapi, kwa sababu ubinadamu inatakiwa unapofanya jambo ni lazima unakuwa na tathmini. Sasa katika hawa majini waliobaki wako majini 412. 412, na wale ambao watakuwa tayari katika kuwakabili hawa, basi mashallah bado nafasi zipo, unakaribishwa. Waone waliokwisha pitia katika namna hizi wakawa wamechukua. Hata Hamaratul Arish sasa hivi zilibaki fimbo tatu. Hizi fimbo tatu tu ndio zimebaki katika Hamaratul Arish. Wale waliochukua Hamaratul Arish ni mashahidi na mmeweza kuangalia ni kitu gani kinachoweza kufanyika katika ulimwengu huu. Kumbuka elimu hii unaletewa na Dr. Abdalla Irungu, Dr. Abdalla Irungu au Sheikh Abdalla Irungu anakuletea elimu hii kupitia nambari zake ambazo ni 0628803772. Popote ulipo ulimwenguni, wasiliana naye ili uweze kupata huduma hii, huduma muhimu. Elimu nyingi, masomo mengi nimeyatoa huko nyuma. Wale waliokuwa huko nyuma wameweza kufanikiwa katika mambo haya. Leo nilikuwa nimekuletea tathmini hii. Sasa ninakuletea kitu kingine ambacho ni kizuri sana. Kuna elimu ambayo imetokea katika Ghuba ya Uajemi. Nazungumzia Ghuba ya Uajemi kwa sababu kule ndiko nilikoweza kukaa na nimeweza kuwaona maruhania wengi sana. Sasa hii kule Ghuba ya Uajemi kuna kitu ambacho kinaitwa pete. Ziko pete za bahati, ziko pete za ruhania, ziko pete ambazo walikuwa wanavaa wale wafalme wa zamani. Sasa hii ninayokuletea ni pete ya ajabu. Kuna vitu viwili ndugu zangu, nitatoa elimu yake katika vipindi vinavyokuja. Kuna hiyo pete, halafu kuna kitabu chekundu. Kitabu chekundu. Hiki kitabu chekundu ni elimu ambayo wako watu wameziita katika namna nyingi. Wako wengine waliitafsiri, wengine wakaita pronshuma au Wafaransa, wengine wakaita katika lugha ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Lakini mimi nitakupa katika somo letu linalofuata elimu kuhusiana na pete pamoja na hiki kitabu chekundu. Hiki kitabu chekundu ni kwa ajili ya utafutaji. Hii pete ni kwa ajili ya mamlaka na madaraka. Kwa mtu anayetaka mamlaka, madaraka, cheo, heshima na vitu vingine vyote unavipata kutokana na ile pete, kwa sababu hii pete ina makadimu. Wengine wanaita makadamu, wengine katika lugha ambayo utakuwa umeelewa wewe. Ukivaa hii pete wanakufuata makadimu wazuri. Kadimu anapofika anakuja, ukiisugua tu ukianza kunuia kwamba una dhamira gani, basi yule kadimu mara moja Ataweza kutoka, atakusaidia katika hiyo mipango yako. Na hizi pete nimekuwa natangaza. Mimi huwa sipendi uje inbox unaniuliza, nimekuambia pete moja naiuza 300,000. Ukae unafahamu hivyo kwamba pete hii nitakapotoa elimu yake inauzwa 300,000, ndio ninaweza kukutayarishia hiyo pete, na inatayarishwa kwa muda wa siku 7. Ina visomo aina vyote. Pete hii tofauti yake ni kwamba huruhusiwi kuingia nayo chooni peke yake, ndio sharti lake kubwa, lakini sehemu yoyote, kwenye hadhira zozote, kwenye hafla yoyote unakwenda nayo. Na kwa wale ambao mnakumbuka vizuri, Red Sea, kwa mtu anayefahamu historia anakifahamu vizuri kabisa kwamba ni kitabu cha aina gani. Kitabu hiki kilikuwa kinamilikiwa na mfalme Suleiman bin Daud, au wengine wanamuita mfalme Solomon. Hiki kitabu ni kitabu cha miujiza, kwani kitabu hichi ndani yake kuna makadimu 700, yani watumishi 700 wa kijini. Hawa unapokuwa umemtuma kwamba niletee kitu fulani, kwa mfano fedha, niletee kitu cha thamani, basi huyu ataondoka, atakwenda moja kwa moja, atachukua kile kitu, atakileta katika hiyo, ukiwa umekaa hapo. Ni kitendo cha dakika 2. Nafikiri kwa wale watu wenye kuelewa mnafahamu kisa cha huyu jini na yule bin Adam ambaye alimwambia Mfalme Solomon au Suleiman kwamba tunaleta kiti cha huyu Mfalme Barkis. Lakini huyu bin Adam alikuwa akamwambia kabla hujanyanyuka hapo mimi nitakuwa nimekileta kiti, huyu jini. Lakini huyu binadamu akamwambia kabla kope zako za macho mbili hazijagusa hapo nitakuwa nimekileta. Kwa hiyo nguvu hii ni nguvu kubwa na iko katika hiki kitabu ambacho wazungu wenye maarifa wanakiita Red Book, lakini sisi tunakiita kitabu chekundu, na ndio lugha nyepesi ambayo nitakayoitumia. Ndugu yangu, nakuomba ufuatilie masomo haya, kufuatia kipindi chetu, na katika hii channel uweze kupata elimu kubwa, elimu pana, elimu ya dunia kwa kufuata. Na mtu anayetaka kuwasiliana na mimi awasiliane katika nambari hizo 065 0628 803 772. Zitakuwa zinapita hapo katika runinga yako, na usisahau kusubscribe hapo ili tuungane na kila kipindi kinachotoka uweze kuona kifuatilia kwa makini, kwa uzuri na kwa furaha kabisa, ili tuweze kuendelea hapo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.